من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa hisani na taufiki yake leo tena baada ya wiki iliyopita katika Masjid Bilal, leo tumerudi tena. Darsa iliyopita sikumbuki sana ilizungumzia nini, lakini pia iligusia sana mambo ya ndoto darsa iliyopita, lakini hasatan ilikuwa ni sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na misikiti iliyobakia iliendelea na historia. Na jana tukafunga kwa kuelezea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ama leo katika ratiba niliyojipangia mwenyewe, tukianza mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tutaendeleza na sahaba wake, alafu baadaye tutaendeleza na ndugu zake mitume alayhimussalam. Au kama si hivyo, tutakuwa tunachanganya na darsa ambazo leo ni muhimu sana pia. Tuanzie mwanzo, husus ikhtiyari zauja, jinsi ya kutafuta mchumba mpaka ukaanza maisha ya ndoa, mpaka namna ya kufurahi, lakini pia mpaka utakapoanza kupata watoto. Bila shaka darsa la ndoa linamuelekea kila mtu, lakini nilivyoona imeingia mwezi wa Rajab, nikaona Rajab imetukumbusha bado sira ya Mtume hatujamaliza. Kuna tukio la Isra wal Mi'raj. Hili tukio hili bado nalo linazidi kukamilisha historia yake. Sasa naamini kila msikiti una taratibu ya kusoma Mi'raj, na hata hapa nafikiri utaratibu huo upo bila shaka, ila tunasubiri ile tarehe yetu mwezi 26 ili tupate kusomewa Isra wal Mi'raj. Tuisubiri ile siku inshallah ifike tusomewe. Na hata leo nikigusia kidogo, simaanishi kwamba isije kujasomwa tena ile historia, isomwe, kwa sababu leo nataka niende kidogo dogo tu kama mistari miwili mitatu, lakini na ufafanuzi tele tutakaouweza. Na kesho msikiti mwingine utaendelea hapa tulipokoma mpaka hichi kitabu cha hashia tukimalize.
Kwa hiyo itaenda kidogo kidogo, kwa hiyo bado itaonekana haivurugi kutokusomwa Isra katika msikiti wetu huu mpenzi. Kwa hiyo niazimeni masikio inshallah, tuzungumze na tuwe na subira. Wiki zijazo kama tutakuwa tumemaliza, tutazungumza darsa kuhusiana na mahusiano. Mahusiano yanatusumbua sana, na hizi darsa si kwamba hazifanyi kazi, zinafanya kazi. Mara nyingine wale ambao wanaelekea mahusiano wakapata elimu ikawa rehema ya Mungu ndani yake, lakini mbali ya hivyo wale ambao wapo ndani ya mahusiano yameyumba wakapata ushupavu wa kufanya subira baada ya maneno kama haya. Zamani za kale niliudhiwa mimi, nilipata maudhiko kidogo ya ndani ya family, lakini nikaja kumkuta shekhe mmoja, yale alionikuta ndo anayazungumzia msikitini. Basi hasira yote iliisha, nikawa mstahamilivu. Pengine kupitia maneno yake mawili yale ndio yameishika hii ndoa mpaka sasa. Tuseme tu ndoa hazina ujanja. Alafu ndoa zinavyosumbua hazihitaji hata elimu ya chuo, hazihitaji uwe na degree, lakini pia zinahitaji elimu. Na si kwamba umemaliza msaafu ndo utakuwa mzuri wa ndoa. Ndoa zina mambo mengi na ni maneno tu ya kuelezana. Sasa wazungumzaji khutaba wa mambo ya ndoa ni wengi sana. Sasa yale maneno yao ukiyasikiliza vizuri yanakujenga, yanakusaidia. Na hata mimi nikizungumzia darasa hizi nakuwa comfortable, najifeel well, kwa sababu unajua kwanza zina masikio ya usikivu kweli kweli. Yaani katika mawaidha yanayosikilizwa leo, miongoni mwao ni mawaidha yanahusiana mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu kinachoran na kuipelekesha na kuifilisi dunia. Wazungu wanasema kifo na mahusiano ni vitu haviepukiki. Kwa hiyo yanapozungumzwa nasaha za ndoa, yule ambaye hajaoa anapata faida, na yule ambaye kaoa karibuni anapata faida, na hata yule ambaye ameoa zamani ni lazima apate faida. Yaani ndoa inahitajika tajdid, kufanyiwa upya kila leo. Unajua sehemu ya kuoa inaweza ikawa sehemu ya kukutengenezea maisha yako, au ikawa ndio sehemu ya kukuharibia kabisa maisha yako. Kuna baadhi ya watu walikuwa very happy, wakiwa na furaha kabla hawajaingia kwenye mahusiano, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano mabovu hawana furaha tena. Walikuwa wakiaminiwa vijana hawa, ukiwatuma wachapakazi, lakini baada ya kuingia katika mahusiano si waaminifu tena, hawakuwawezi. Walikuwa khamsu salawat, lakini tokea kuingia katika mahusiano hawasali tena. Walikuwa wakihelp na kuwapenda na kuwasaidia wazazi wao, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano hawa watu tena hawana msaada na wazazi wao. Jamani, haya yapo hayapo? Na baadhi ya ndoa zinabadilisha watu vibaya mpaka hatukumdhania kwamba ndio yule. Wako baadhi ya mabinti, pengine ni binti wako, alikuwa anaonana na marafiki, alikuwa ananawiri, lakini baada ya kuolewa kila siku anazeeka, anachakaa, ukimtizama kama mzimu. Mtoto wetu kimekukuta nini? Na nyinyi mnaumia. Yule bwana hana hisani, kachukua embe dodo, sasa hivi katuzeeshea mwenetu. Ndio maana mwenye kusema anasema mahusiano ni mafiga matatu. Mahusiano mafiga matatu. Kwanza, umpate mwenza sahihi. Pili, mahusiano yawe sahihi. Tatu, hata ile time, ule wakati uwe sahihi. Usipompata mwenza sahihi, mahusiano sahihi yanaweza yakaharibika na hutopata furaha. Kweli unaweza ukapata mahusiano sahihi, lakini mwenza si sahihi au wakati si sahihi. Yote haya yanawezekana. Kwa hiyo ni vitu lazima hivi vizungumzwe kwa kina inshallah. Sasa leo tuwe wavumilivu na darsa hii inatuhusu. Leo tusimuliane habari ya Isra'u wal Mi'raj. Ukisema Isra wal Mi'raj, hizi ni safari kuu mbili, Isra wal Mi'raj, na hizi zimeelezewa ndani ya Qur'an katika suratu Bani Isra, lakini pia katika suratu Najmi. Na katika miujiza mikubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama kupelekwa safari ya Isra wal Mi'raj. Kwa ukisema Isra, rihlatu ardhiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ukisema Isra ni safari kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Baitul Muqaddas. Ama Mi'raj ni safari ya kutoka hapo mpaka sehemu inaitwa Sidrati Muntaha. Isra'u wal Mi'raj. Safari hii ni toka mwaka wa 10 kuelekea 11. Kipindi hiki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka wa alifiliwa na kipenzi chake na anisa wake na jalisa wake Sayyidatu Khadijatul Kubra. Alifiliwa na mkewe. Unajua hata wale wenye mke zaidi ya mmoja, kuna mke unaweza ukajikuta nafsi yako inampenda, hata siku ikiwa siku ya kwenda kulala kwake zamu, wallahi unajihisi unakwenda peponi. Na Mwenyezi Mungu anaweza akaumba mapenzi, maelewano, huruma baina yenu, yale yanayoitwa mawaddatan wa rahma yakapatikana kisawasawa. Alafu huyu ghafla bin vub aondoke duniani, unachanganikiwa ndugu yangu Muislamu. Unajua abiria ni wengi, lakini wa kumshika hasa ni mke wako. Mke anashikwa kuliko watoto, au mume anashikwa kuliko watoto, kwa sababu hawa wote ni abiria na wanashuka njiani. Mtoto wako unamlea, kuna kipindi atakuaga, anaenda kujitegemea, imma akaoe au aolewe, lakini hakai na wewe tena. Mdogo wako umemlea, ni ndugu yako shaqiq, lakini kuna kipindi ambie brother, sasa mimi nakuacha. Hata mimi nishamwacha brother wangu, lakini pia nishaachwa na wengi, shemeji zangu, wadogo zangu, na watoto wangu wakiwa wakubwa pia wataniacha kwa kheri. Sasa huwezi kumshikilia abiria ambaye anashuka njiani. Wewe kumshikilia ni konda, konda hashuki mpaka mpeleke mahesabu, sivyo? Konda ni mkeo, imma umzike au yeye akuzike, si ndio hivyo jamani? Na wengine wanakosea, utamkuta mke anawapenda watoto kuliko hata baba, mpaka anasahau au watoto wenyewe wametoka hapo. Usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa hiyo mke wako ni furaha yako, ni kipande katika maisha yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu akizungumza uadui wa wanawake au wa ndoa, Hajumlishi jumla jamala. Aubillahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Mwenyezi Mungu anasema waumini, inna min azwajikum, baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Baadhi, inna min azwajikum, baadhi ya wake zenu, sio wote. Kinyume chake wengine wenzetu ni vipande katika maisha yetu, ni maini yetu, tunashare pumzi na wao. Mapenzi ya hali ya juu, mapenzi. Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha na Abu Salama radhiyallahu anhu, mke na mume hawa, kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi, walipendana hawa mpaka siku ya kufa. Abu Salama ananyanyua mikono anamwombea Ummu Salama dua, mke wangu mimi nakufa, lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu vile ninavyokupenda akuoe mwanaume bora kuliko mimi, ili usipate kuteseka. Nitatahamal wivu na mimi nakuonea wivu. Unamuonea kiasi gani wivu? Hata pale anaposimama katika ardhi, ile ardhi naionea wivu kwa sababu inambeba mtu ghali, panantia wivu pale, lakini pamoja na wivu, kwa sababu namtakia kheri, basi mimi nasema bwana, uolewe na mwanaume bora kuliko mimi. Haya ni mapenzi ya kweli, wala haombi uwe mjane maisha usiguswe, sitaki upate tabu. Na dua yake ilisibu, si aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mke mkielewana, mkawa mnakuzana, mnazeeshana. Zamani nilipokuwa mdogo niliishi mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, sehemu inaitwa Mkuu Rombo. Niliishi kule. Nilikuja kushuhudia tukio la ajabu. Kuna bibi na babu wamefikisha umri takriban 100 na kitu, Wachaga, na tena hata sijui kama walikuwa ni Waislamu wale. Walifanyiwa sherehe. Sherehe yao ya kitu gani? Tokea waoane hawajawahi kukwazana hata kwa bahati mbaya, hawajawahi nitakuacha nitakupiga hata kwa bahati mbaya. Hii inawezekana, maelewano tu. Mimi na wewe tumeoana mwezi uliopita, hivi sasa ngumi, kofi, alafu mnaliwazana, ndo kukuzana kwenyewe. Si kukuzana, nkuzeshana. Kule mjini, tukio la kweli hili, kuna ndoa ilifanyika, sikumbuki gharama zake, lakini si chini ya milioni 10, katika zile 5 stars hoteli moja nimeisahau ya mjini kule. Kuna hoteli ambayo wanafanya sana harusi, bonge la harusi, huwezi amini, ndoa ya gharama nyingi. Serena Hotel, shakumbuka Serena, ndoa ya karibia milioni 20 ilivunjika usiku mmoja, ndoa hiyo. So walipofika ndani kuingia katika ndoa hiyo, watu wakafurahi, furaha tele. Kisha bibi harusi na bwana harusi wanaambiwa, haya, si tunakuacheni wewe bwana harusi, wewe ole wako, kesho asubuhi tuambie hujapata raha, leo ndio umeoa. Kongre zako. Akaondoka na mke wake, wameshikana mikono, watu wote, shughuli kubwa. Watu wengine wanapenda fahari kweli kweli, la haula, hakuna ubaya kama nafasi ziko. Wanaingia ndani, kinatafutwa kitanda tulale, taa imewaka. Mume anamwambia mke wake, mke wangu, zima taa sasa tulale. Akamwambia, a, mimi sijazoea kulala na giza.
Mimi nataka kulala na taa. Hii kulala na giza naogopa. Unaogopa nini? Si uko na mimi my dear. Mimi sijazoea. Inakuja kubembeleza, baby zima taa bwana. Ah bwana, mimi naogopa. Acha utani bwana, kwa wewe mdogo bwana, zima taa dia. Kwenye udia kunatoka, zima taa. Naogopa. Zima, naogopa. Utazima uzime? Ah, mimi sijazoea. Hilo tu. Mwanaume akasimama. Ashakasirika hapo. Ta, kaja kuizima. Mwanamke kasimama, kaja kuwasha taa. Wewe nini? Kaenda tena kuzima. Ta. Sitopata usingizi. Ambia mimi ndo kabisa nitaogopa, sitolala. Enda kuwasha taa. Unijui mimi wewe? Kibao wa! Bibi harusi anarudisha vurugu. Mpaka anapiga kelele jinsi anapopigwa ndani, vichwa mateke, wakipita pale pembeni, nakufa, nakufa. Ndugu anasikia nakufa, wanaenda kumliwaza, ufi ndo utu uzima. Wanajua akakutana na mumewe, yaani bwana ananiua. Haufi, vumilia. Tena yule mume anambia usiwe mjinga bwana, sisi tunasubiri taarifa huko. Watu wakadundana, wakavunja kila kitu. Kwani kulifika asubuhi, bibi harusi kameremeta damu na wameachana hapo hapo. Tukio la kweli kabisa. Mmoja kati ya mashehe akaenda kulisimamia, wala simtaji. Ndoa hizi, ndoa ambazo wameingia katika mahusiano hawajakomaa kihisia, hawajakomaa kabisa, wala hawajajua lengo la kuoana. Na ndio maana leo hata ukienda kuoa lazima uulizwe kazi yako nini, unafanya ofisi gani. Yuko binti mwingine aliachwa talaka siku ya mwanzo tu, maanake kashaingia ndani na mume wake, anataka tena yale mambo, mke mpya. Mke ambia subiri kwanza, naomba unioneshe hati za viwanja unazomiliki. Ambia ha, wewe umekuwaje wewe? Wewe unanitaka mimi, unataka kitu gani? Fa anti taliqa, basi mimi na wewe tushamalizana, lala tu ifike asubuhi uende kwenu. Sasa mambo haya yanamgusa kila mtu, yanamgusa kila mtu. Sasa mke kama huyu unayempata, mnapendana, yanaleta maisha ya utulivu na amani. Yaani kuna mtu akifika kwake, ndio maana wale wahenga wenye kuona mbali wanasema, tuna kikao msikitini, mmoja akisema bwana, basi ngoja niende nyumbani kidogo, hata kama mmemtuma kitu, zile karatasi kazilete nyumbani kwako. Ukiona kachelewa kurudi, msimlaumu, kaenda peponi kwake, kaenda peponi kwake. Mbona umechelewa? Kwa nini umechelewa? Kuna mtu mmoja hata simlaumu, tulikuwa safari, tunataka tugonge pasipoti, tumeenda kuchukua tu kitu kwake, tuko ndani kwake, kaingia ndani masaa mawili, watu waliudhika. Hasa dharau gani hizi? Hatuoni tuna safari. Anakuja anahema, vipi nimekuchelewesheni eh? Alikuwa mtoto analia kweli kweli. Wanasema mtoto mtoto, watu hawaelewi, mtoto si anyonyeshwe, mnatuchelewesha. Mimi nikamwambia mtoto mzima huyo, hamuelewi, msimlaumu, msimlaumu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata mke mzuri, sura yake ni nzuri, tabia yake ni nzuri, kamletea watoto. Wallahi Mtume alineemeka na alishawahi sema, ma abdalani Allahu khairan minha, sikuwahi kupata mwanamke bora kama yule. Azima alikuwa akilala usiku, akitaka kugeuka anafanya kumuuliza mume wake, ya Rasulullah, ya Abul Qasim. Kwanza sifa, ukiona umeitwa mume wangu kuna kitu ataka kuomba, pengine uta wewe Mzalamu wewe, Mke wangu vibaya. Mmoja alikuwa na diabetes, sukari, kesharudi kazini, mke wake sema Kishuga kesharudi. Anaitwa Kishuga. Unasemaje? Ubavu huu umechoka, naomba nigeuze ubavu mwingine nipate kugeuka kidogo. Mapenzi makubwa haya. Sasa mwaka wa 10 hawajagombana, hawajateta. Akaumwa, ana miaka 65, akaiaga dunia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mwaka mkisoma vitabu vya tarehe uliitwa Amal Huzni. Walimadha summiya Amal Huzni? Uliitwa mwaka wa kuhuzunika sana juu ya kumkosa mwenza wake. Aliulizwa, ala tatazawaj, hauoi tena? Alisema, man mithlu Khadija, hata nikioa nani kama yeye? Sasa kanat rabbat albait wa umma aliyal, alikuwa mlezi wa nyumba yangu, alikuwa mama bora wa watoto wangu, alikuwa anajua kulea huyu. Haya, nani atakayekuja kuvaa viatu vyake vikamfiti? Wanawake wengi, lakini namba zangu ziko. Alihuzunika, lakini baada ya huzuni hii, ndani ya miezi miwili mitatu, msiba ukaongezeka, akafiwa na ammi yake Abu Talib, ambaye Abu Talib wote tumemsoma, majiu Quraish li Abi Talib marra thania marra thalitha. Alikuwa msaada mkubwa kwake na kumsapoti juu ya kazi yake ya dawa. Kazi ya dawa itakiwa sapota, inahitajika sapoti. Ima Mwenyezi Mungu akupe tu riski ukawa unajisimamia mwenyewe kazi ya dawa. Si unaona mimi nimetoka huko mbali nimekuja hapa, kama sina hela ya mafuta au sina nauli utakujaje? Kuna mzee wetu hatuwezi kumsahau, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Mara nyingi sana alikuwa akipenda kuegamia nguzo hii, na mwingine alikuwa akikaa hapa. Tena huyo aliokuwa akiegamia nguzo hii, nafikiri miguzo alitengeza yeye. Ilikuwa kila nkija Bilali enzi hizo akinipa hela ya mafuta, alikuwa akinipa 10,000 mpya, na kipindi hicho 10,000 naiona milioni ya sasa. Basi kila leo nakuja Bilali na furahi. Wazee wawili hawa, mmoja alifariki Tabora, mwingine niliagana naye na takrima zake kama kawaida. Sante mzee wangu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Haya, usiku mwema, mimi naondoka. Hivyo naondoka, anaenda nyumbani kwake, kaenda kufariki. Alikuwa mzima, akatoka msikitini, tumesali naye. Shamkumbuka mzee wetu yule? Naam. Alikuwepo hapa.
Ilikuwa kisa hiki cha Miraji.
Na tena ilikuwa habari hizi.
Sasa 4 tulikutana naye.
Basi alimuradi tu. Basi hawa kila mara nyingi nikija huku huwa nawakumbuka sana wazee hawa. Ihsani yao kubwa, sapota ya dawa. Sasa Rasulullah alikuwa akisapotiwa na ami yake Abu Talib. Japo hakuslimu, lakini alikuwa mtu mzuri kwake, alimkingia kifua. Ndani ya miezi hiyo naye akafa, huzuni kubwa. Ikabidi bwana mkubwa huyu atoke hapa Maka aende Taif kutafuta sapota ya dawa, kwa sababu kule kuna wazee, watu wazima wakubwa wa makabila. Unajua watu wazima wana busara, wana hekima, hata watamshauri afanye nini. Likalimatillahi hiya al-ulya, neno la Allah liwe juu. Lakini baada ya watu wa Taif wampokee mtume kwa mapenzi, wallahi walimpokea kwa kumfyonza na mawe. Tena hasa waliwatuma vijana wamkebehi, wamzomee, na hawakumwacha atoke salama. Walikuwa viongozi watatu wa makabila, waliwatuma wahuni, huyu mtu mbaya huyu, mpigeni. Ulama wanasema ardhi ya Taifu ilivyo, mawe sio ya kupapasa, ni jiwe juu ya jiwe, ukiokota tu unapata jiwe, stones. Angalia yale mawe. Huu ni mwili ambao hurrima alaihi dhubab, nzi hawatui, yalitua mawe. Yale mawe yalivyopigwa nayo, maskini Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu Anayazuia yasimpate Rasulullah. Alipigwa sana, akajitahidi kujiokoa juhudi ya kibinadamu, yuko hoi taabani, mpaka akatoka nje ya mji kwamba jamaa hawaji tena. Kuna bwana mmoja anaitwa Addas, huyu ni Mnasara, ni mfanyakazi wa serikali kwao Iraq, Ninawa huko. Alikuja pale akafanya kazi, akamuona Rasulullah sallallahu alivyochoka na kuhuzunisha, anapigwa kama mwizi, akamuonea huruma, akampelekea inab, zabibu, angalau wale, pengine ana njaa asije akapoteza maisha. Hilo lenyewe likamponza, akataka kupigwa. Alipopewa zile kokwa za zabibu akaanza kuzila, akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule Adasi akashangaa, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha, yani ahlul balad, hili neno hili sijawahi toka nifike huu mji huu wakilitaja watu wa hapa albasmala, bismillahi, yani ndo kwanza first of nasikia kwako, sijawahi kusikia toka nafika hapa. Mtume akamtizama hivi akaambia, famin aina anta au wama jinsiyatuka, we utaifa wako kwani ni upi? We sio mtu wa hapa? Akasema ana min Ninawa, mimi fanya kazi tu hapa, lakini mimi nitokea Ninawa. Hiyo Ninawa ni Iraq, unatoka Ninawa katika mji wa Musil. Asema karyatun rajulun salihun. Ala, kumbe wewe umetokea kijiji cha mja mwema kabisa. Na Mtume sala salam akamtaja fahuwa Yunus ibn Matta. Mapema alipokwenda Taif alimtaja ndugu yake Yunus, asema fahuwa Yunus ibn Matta. Adasi akasema ataarifuhu, kwani na wewe unamjua Yunus? Ambia naam, innahu akhi, kwa sababu mimi ni ndugu yangu, kwa sababu mimi ni kaka yangu ile kiutume. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na hata mimi ni mtume. Wameshindwa kuniamini bure, hunipiga bure tu hawa. Adasi radhiyallahu ta'ala anhu akashika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibusu, kisha akalia sana baada ya Mtume kumjua ndugu wa kwao Yunus ibn Matta alayhi salam. Na pale pale Sayyidina Addas akashahadia, akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Mtume rehma na amani ziwe juu lake akaomba dua, Allahumma ashku ilaika bidha'fu quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu ya Rabbi. Kwa kweli dua hii ilitingisha milima. La ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, walhamdulillahi rabbil alamin. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha alivyorudi akahamia Madina mwaka wa 11, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamkirimu kwa kumuita kwake, akamtumia barua ya mwaliko ya kwenda mbinguni. Ulama wanasema safari hii alioitiwa addai huwa Allah, aliotoa mwaliko ni yeye Allah. Walladhi yataqaddama ad-da'wa Jibril, na alioleta ile barua alikuwa Sayyidina Jibril. Walmad'u Rasulullah, na alioitwa huko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mnyama au usafiri aliopanda ni zaidi ya ndege, ni zaidi ya gari. Buraqun mushtaqun ala albarq, buraqun kalimatun mushtaqun ala albarq, ni buraq kilma kinachoshtakiana na umeme, kasi yake, yani yadhau hafirahu Inda muntaha tarfihi, anaweka lile kwato lake pale jicho lake lilipokoma. Huyu ndo mnyama ambaye alimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hii ilikuwaje? Anaeleza, qala almuallif, bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil hujri, alivyokuwa Mtume rehma na amani juu yake yuko chumbani, inda albaiti muttaja, amelala ndani nyumbani kwake, baina rajulain, katikati ya watu wawili, wa huma Hamza, wa mwanzo alikuwa ni Sayyidina Hamza radhiallahu ta'ala anhu na ndugu yake Jaafar bin Abdul Muttalib radhiallahu ta'ala anhuma. Katikati yao amelala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akipendana nao sana. Hata siku alipokufa Sayyidina Hamza alilia sana Rasulullah. Hata siku Waislamu walipopata ushindi akasema, na furaha kubwa, ushindi umepatikana kutoka Najidi, lakini leo ammi yangu ndugu yangu Jaafar amerudi. Sasa hata sielewi nifurahie kipi, nifurahie kuwepo kwa ndugu yangu leo au ushindi wa Waislamu? Ni kuonesha Mtume tabia yake, alikuwa akipenda sana ndugu zake. Wakati amelala na wao, idh atahu Jibril wa Mikail, tahamaka akajiwa kwa mara ya mwanzo, akajiwa na malaika Jibril kipenzi chake, mwalimu wake, shekhe lake, wa Mikail pamoja na malaika mwingine Mikail. Wama huma malakun akhar, lakini pia walikuja na malaika mwingine watatu ambaye huyu ni Sayyidina Israfil. Fahtamiluhu, walimbeba au walimnyanyua, hata jau bihi Zamzam, mpaka akamleta kwenye kisima cha Zamzam pale. Kisima cha Zamzam tulikizungumzia historia yake sana. Zamzam tajiri, si vibaya kwa sababu tumesema tunaenda kidogo kidogo. Nabii Allah Ibrahim mpaka anafikia umri wa miaka 83 au 93 kupata mtoto. Kwa ruhusa ya mkewe alimuoa au aliishi na Hajira alaiha salam, lakini alimzaa Ismail alayhi salam akiwa radhi'i. Ukewenza si kitu kidogo Waislamu, ukewenza ni jambo kubwa, lilimtingisha mzee. Jamani, wale wenye ukewenza sikilizeni hadithi hii. Vitimbi vile vilimtingisha mpaka siku miongoni mwa siku alimbeba mke wake Hajira, wallahi akaenda naye mpaka kutoka Masri, akaenda katika nchi ambayo la jalisa wala anisa wala sharika. Alienda naye mpaka katika nchi ambayo la jalisa, hakuna mtu wa kukaa naye sehemu hiyo, wala anisa, hakuna hata redio itapiga piga kelele ikuliwaze, wala hakuna kushirikiana, ardhi ambayo ni mawe tu na miti, akiwa amebeba chakula kidogo na maji kidogo na tende kidogo. Alipofika pale, angalia huzuni hii jamanini. Alipofika pale akamwacha Saida Hajira na mtoto wake Ismail, wa huwa radhi'i, ni yule mtoto mchanga wa kunyonya yule. Sasa alivyosimama anaondoka zake, wanasema aliondoka karibia hatua 40. Hata kumwaga Hajir aliona haya, anamfuata tu, mbona sikuelewi mwenzangu, mbona husemi chochote? Au ndo unaondoka zako unatuacha? Maa man tarakna, haya unatuacha na nani sasa hapa? Unatuacha na nani hapa? Mbia basi, lillahi alwahid alqahar. Ni kweli mimi naondoka. Sara naye anajisikia vibaya vile vile, hakupata mtoto, analia Sara maskini, anajiona naye ni mwanaume, ya Rabbi mpe naye Sara. Sasa Nabii Allah Ibrahimu anaondoka, vita vya ukewenza vimezidi. Alivyosema anaondoka na waachia Mungu, Utafikiri Nabii Allah Ismail kajua na udogo ule, akaanza kulia bukaa alhazini, kilio kikubwa, kilio cha huzuni. Basi Saida Hajar akamweka kifuani chake mwanaye, ambia idhan lan yudhayyana Allah, si anatuacha, tunaachiwa Mungu sisi, Mwenyezi Mungu hatotutupa. Nenda Ibrahim, nenda tu. Angalia, inauma hii. Unajua ndani ya ndoa kuna kitu kinazaliwa mbali ya mapenzi, kuna huruma, kuna huruma. Waweza tu mke akakukosea ukampiga, alafu ukawa unajisikia huruma. Siku moja nilikutana na kijana mmoja, kaja akanikumbatia analia, hey, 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 vipi unalia? Unalia nini? Shehe, nimempiga mke wangu mpaka vimba, najisikia vibaya. Angalia, inatia huruma, kuna rahma Mwenyezi Mungu anaiweka. Kama alafa baina naqata wa ibniha, kama alivyounganisha moyo wa ngamia na mtoto wake, basi kuna rahma ambaye hajaoa hawezi kuielewa hii, lakini kuna rahma, kuna rahma. Mara nyingine ukikaa na mwenza wako akisemwa na ndugu zako unajisikia vibaya. Tamsikia mtoto wa kike, msimseme mume wangu, ndio unampenda hivyo hivyo. Ah, mume wako ana roho mbaya, hatupendi. Akupendeni na nyinyi mmezidi. Msimseme mume wangu, anakutetea, anakubeba. Ni ile rahma. Sasa Ibrahimu anaona Hajar kamshika mtoto wake analia, ambia idhan lan yudhayyana Allah, wacha si tukae, kama ni simba ni wetu, Mwenyezi Mungu hatotutupa. Alilia babu huyu kilio kikubwa, rabbana anni askantu min dhurriyyati biwadi, ya rabbi askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Katika suratu Ibrahim, nimeiacha familia yangu sehemu hakuna hata mti wa matunda, watakula nini hawa? Lakini msikitini hapa, ya Rabbi, jalia nyoyo za watu ziwatake tu, zisiwatenge. Aliondoka zake, alivyoondoka zake maji yakamwagika, basi chakula kidogo kikamwagika, mbaki tende analambishwa. Ismaili anashikwa na kiu kikubwa, mama ana njaa, matiti hayatoi maziwa tena. Basi alilia kilio kikubwa Nabii Allah Ismail. Na wanawake wenyewe ni mahodari, wanajua kutafsiri vilio. Yaani mwanamke mtoto akilia tu anajua huyu mtoto ataka kujisaidia sasa hivi. Akilia tu anajua huu usingizi. Akilia tu anajua hii njaa. Akilia tu anajua huyu mtoto anaumwa. Ndio maana mama ana zawadi kubwa kwa mtoto ya heshima kuliko hata baba, japo baba ndo kaanzisha familia, na mama ni mrahimu. Atakuja mtoto atauliza, mama hii nini? Ataambia mwanangu, hii spika hii. Eti mama nini hii? Spika mwanangu, spika baba Mama nini? Spika Hachoki. Aje kwa mzee wewe sasa. Baba hii nini? Chuma. Baba hii nini? Chuma. Baba hii wewe wewe wewe. Tayari ushataghayyar. Hakuna rahma. Hakuna rahma. Akaondoka. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja au i'tamara fala junaha an yatawafa bihima. Sasa akawa mama Hajara, kuna milima miwili pale Maka ambayo imeitwa Safa na Marwa, akaenda saba ashwat, mara saba. Ni kipande kidogo kikubwa, lakini alikuwa mzima. Lakini ile kwamba anapanda kwenye ile milima sio mchezo, kwamba anajua huyu ni kiu na ili joto, pengine atapata sehemu akaona maji haoni, anarudi huku anachanganikiwa. Mama ndo alivyo na mtoto, mtoto akiumwa na mama naye yuko hoi. Hata katika yale mambo mengine ya kitandani yale, wote si ni mashahidi. Mtoto akishikwa na homa kidogo, usiombe hayo mambo, utaambia huna hata haya, mtoto anaumwa, na wewe unatoa macho, mtoto kesha kunywa dawa, inakuhusu nini wewe? Mtoto anaumwa, inakuhusu nini? Mtoto kesha lala yake. Rahma ya mama hii. Basi kukimbia kurudi, Nabii Allah Ismail alipochanganya kulia miguu yake pale, Alivyopiga yakatoka maji, na hana nguvu ya kutoa maji ardhi kame kama hizi. Wanasema alikuja Sayyidina Jibril akapiga bawa lake yakatoka maji ya Zamzam. Allah, na akasema Zamzam, Zamzam, tulieni, tulieni maji. Na Mtume asema rahimallahu umma Ismail Hajar, Mungu amrehemu sana bibi huyu, asingefanya hivi angeenea ulimwengu mzima. Alivyoyachunga yale maji akayanywa, akamnywesha mtoto. Kuna kabila kutoka kule Yaman, kabila la Jurhum, lina hamahama kutafuta maji. Wakaona sehemu kuna ndege wanatua. Walivyoona ndege wanatua, wasema ndege hawatui pahala kuna maji. Wakaja kufika pale, wanamkuta Hajar na mwana Ismail. Wakaomba kujenga, wakaambia ndio kheri yetu, jengeni mji ukue. Ndio mji ukaanza kukua wa Maka. Haya, tunaomba maji. Asema sasa ishu ya maji mpaka mnunue. Ikawa ni kitega uchumi cha Sayyida Hajar, maji ya Zamzam, wakawa wanayanywa. Na Sayyidina Ismail pia alioa katika kabila lile la Jurhum, alikuja kuoa katika kabila lile. Na Nabii Allah Ismail aliishi na mamake, na mamake Hajar alikufa pale pale, akamzika mama yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma'u Zamzam lima shuriba la, hayo maji yenyewe ya Zamzam ukinywa kwa nia yoyote ile unapoa. Yani ukienda Maka tena maji yana maajabu. Wazungu waliyachukua wakayapima yana kasha ngapi, kama ni waterguard ngapi, wakakuta ni maji yana vitaminati nyingi zaidi, ni bora kuliko haya maji yanayotengezwa leo, yana viwango na hayakauki maji ya Zamzam taban. Unaona, ukichimba kama lita 500, 10,000 mnazikasimia, zikichotwa zaidi ya vile zinaisha. Lakini maji ya Zamzam dunia nzima, hakuna pahala duniani wanapokusanyika watu dunia nzima kwa siku moja kama Maka pale. Sasa pale Maka watu wanakaa yale na siku 10 au zaidi ya hizo wakitekeleza ibada ya hija, wanakunywa maji yale yale na wengine wanaoga. Na kila haji akienda kwao, huyu atabeba lita 5, huyu lita 20, na yako vile hamuoni bado ni, na kila akichotwa yanazidi kuongezeka. Allah, muujiza mkubwa. Sisi hatujaenda Maka, nani hapa hajanywa maji ya Zamzam? Tumekunywa maji ya Zamzam, japo bongo nayo hii ina hatari sana. Nenda kule Kariakoo, yanauzwa bukubuku maji ya Zamzam. Mtu mmoja akaniambia, ah, shehe wangu haya yamechotwa baharini hapa, Zamzam itoke wapi hapa? Kariakoo hakuna kinachokosekana. Kwa hiyo ukifika Maka kunywa maji ya Zamzam utapona. Lakini mwenzangu na mimi ukiyashika maji ya Zamzam uwe kama Imamu Shafi. Imamu Shafi siku ya mwanzo anashika kikombe cha maji ya Zamzam asema, ya Rabbi kama qala nabiyuna ma'u zamzam lima shuriba la wa ana ashrabu bi thalatha, mimi nanywea ni ya tatu, lililmi wan armi waliljanna, uniingize peponi, unipe elimu sijui. Anasema dua ilikubalika, kama ni elimu nilovishwa nayo, hahuna kama taraunani, kama mnavyoniona mimi na wewe mbongo. Sasa ufike Maka upate kombe lile la maji ya Zamzam, nia ya mwanzo unaijua, ya Rabbi, nguvu za kiume, ya Rabbi, una shida gani wewe? Michoka mbaya kabisa, au unaomba hela? Haya si dhambi. Kwa hiyo fatamiluhu hata jau bihi Zamzam, wakamleta mpaka kwenye kisima cha historia, kisima cha maji ya Zamzam. Walivyomleta mpaka pale, fastalqauhu ala dhahrihi, wakamlaza chali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatawallahu minhum Jibril, wa fi riwaya furija saqfu baiti fanazal Jibril fashaqqa min thughrati najrihi. Walivyomlala alianza kumshughulikia Jibril. Katika riwaya nyingine anasema alipasua kwenye bati, hakufungua mlango ili aingie kwa Mtume, alipasua pasua kabisa kwenye bati akashuka mpaka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha alivyoshuka, fashaqqa min thughurati nahrihi, akampasua hapa kwenye kidakatonge hichi, halqun ila asfali batnihi, mpaka chini ya tumbo lake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa operesheni mara mbili, alipasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qal, kisha akasema Jibril li Mikail, kumtuma Mikail, etini batastin, niletee mimi upawa au beseni, mimma Zamzam, ya haya maji ya Zamzam haya, si ya kukosa haya. Mwenyezi Mungu atujalie twende Maka alafu tukanywe wenyewe maji ya Zamzam, tusemeni inshallah. Pateni adhana inshallah. Akamwambia niletee beseni la maji ya Zamzam, kaima athhara qalbahu wa ashraha sadrahu, ili ni utahirishe moyo wake na nikunjue kifua chake Rasulullah. Fastakhraja qalbahu faghasalahu thalatha marrat, akautoa kabisa moyo na akauosha mara tatu kwa maji yale masafi. Wanazaa ma kana bihi min adha, na akaondosha, zikaondoshwa hekti, chuki, nyongo, maudhi. Sisi hatujatolewa nyongo, lakini tujitahidi. Akaondolewa vitu hivi. Wakhtalafa ilaihi Mikail bithalathati tusati min ma'i Zamzam, kwa ule utukufu wakawa wanapishana katika ile kumuosha kwa yale maosho matatu yale ya maji ya Zamzam. Huyu anashika, huyu anaosha, Mikail pamoja na Jibril. Thumma ata bitastin min dhahabin mumtalia hikmatan wa imanan, likaletwa jingine ndani yake limejazwa hekima na imani. Fa afraghahu fi sadrihi, vyote vikajazwa katika kifua chake Mtume au katika moyo wake. Wa malau hilman wa ilman wa yaqinan wa islama, akashindiliwa katika roho yake Mtume hilman, upole. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole sana. Wa ilman, na elimu, alikuwa na elimu. Wa yaqinan, imani yake si mchezo. Wa islaman, na huu Uislamu wake si wa kubahatisha. Mara leo umeenda sijui kanisani, mara leo umekufurishwa kidogo. Mtume alikuwa madhubuti sana. Thumma athbaqahu, kisha alivyovijaza vyote hivi akamshona Mtume. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwa, kisha akampiga mhuri kati ya mabega yake, ule mhuri wa mitume. Mitume wote Mwenyezi Mungu amewaweka alama zake, wako na mihuri. Hata Nabii Allahi Musa alimtembelea walii mmoja porini huko, yule walii akamwambia, karibu nabii wa Allah. Alimjuaje? Aliona alama ya mihuri. Thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa mnyama anaitwa Buraq, musarrajan muljama, ni mnyama mwenye kwenda haraka na ana vipandio vyake. Wa huwa dabbatun abyadh, tusikilize sifa zake mnyama huyu. Wa huwa dabbatun abyadhun, huyu ni mweupe, ni mnyama mweupe, tawilun, tena mrefu, fauka alhimar, tena anamshinda punda ule urefu wake. Waduna albaghli, lakini chini ya nyumbu, hamshindi nyumbu, yupo kati na kati. Ni mrefu kuliko punda, lakini ni mfupi kuliko nyumbu, yupo kati na kati. Mnyama huyu hapa ataeleza vyengine, lakini katika simulizi zingine wanasema walikuwepo buraku karibia 1000 peponi huko katika machungio, wakila wakifurahi neema za Mwenyezi Mungu na sifa zao zimeenea, lakini kuna mmoja hali kanuna tu, akaenda kuulizwa, mbona wewe hauna furaha? Ambia siwezi kuwa na furaha wakati nakula kunyanyua macho yangu juu nikaona kwenye mlango wa pepo pameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa likanishughulisha hii Muhammadur Rasulullah.
Sasa tokea siku hiyo nikampenda hata sijamuona, mpaka nashindwa kula na nini, sijui lini atakuja kunipanda. Akaambia haya, leo ana safari ya huku, twende basi ukambebe. Akafurahi sana. Lakini mashiko ya hapa mengine mazuri zaidi tuyafuate haya. Yanasema ni mnyama mweupe mrefu kuliko punda, mfupi kuliko nyumbu. Yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka mguu wake pale ambapo jicho lake linapoona. Ana kasi huyu, ina maana akipiga jicho anaiona Maka, anatua pale pale. Mutaribul udhnain, kwa maringo na macheche kupiga piga masikio yake mawili. Idha ata ala jabalin, akipanda mlima, irtafaat rijlahu, basi utakuta ile miguu yake ya nyuma inakuwa mirefu, ili kusudi asimlaze Mtume. Kipando kizuri. Hii yote ni taazia, analiwaza yalomkuta Taif, analiwaza kuondokewa na vipenzi vyake. Hii ni safari ya kuliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha habata, akishuka pahala, irtafaat yadahu, basi ile mikono yake ya mbele inakuwa mirefu. Umeona mnyama wa ajabu huyu. Lahu janahan, tena ana mbawa mbili. Fi fakhidhaihi, ziko mapajani mwake. Yahfizu bihima rijlaihi, inafunika ile miguu yake. Huwezi kumuona tu kukaa uchi. Mnyama wa ajabu. Alipoletewa pande Mtume, fastasaba taassub, akamtengenezea chuki, yani akagoma, kwa sababu anajiona ghali na anapandwa na watu ghali. Fastasaba, akamgomea Rasulullah, hakumjua. Waswahili anasema mwisho wa ubaya aibu. Usianze kumkejeli mtu kabla hujamjua. Mnyama huyu twende ukapandwe. Mtume amebeba njoo upandwe. Ananipanda anajua mimi, ana hadhi ya kunipanda mimi, vitu kama hivyo. Fastata, akamgomea. Fastasaba alaihi fawada Jibril yadahu ala ma'rifatihi, akaweka Jibril mkono wake juu ya shingo yake yule mnyama. Thumma qala, akimwambia hivi, ala tastahi, alo huna aibu wewe, hujisikia hata vibaya wewe? Mnyama mwenye hekima zake akizungumza na malaika, ala tastahi, huna haya na hata sisi umetuaibisha, hujisikii vibaya? Vibaya vya nini? Ala tastahi ya Buraq, fa wallahi, mimi Jibril nakuapia kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu. Umepandwa na mitume wengi, mitume wengine wamempanda, lakini hajawahipo kukupanda wewe kiumbe mbora katika viumbe alivyowaumba Allah kama huyu. Umefedheheka ndugu yangu. Fastahya, akagundua huyu ndo atakuwa yule Muhammadur Rasulullah, akajisikia aibu nyingi sana, hata rfadha araqan, mpaka likamdondoka jasho. Waqarra, akatulizana makeke yake kimya, hata rakibaha, mpaka akampanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume bwana, leo angekuwepo Mtume tungekuwa tuna raha, kwa sababu Mtume akipanda kipando kibovu kinakuwa kipya. Ummu Thuwaibatul Aslami alikuwa anangamia wao huyo mbovu mgonjwa, kila akienda anaachwa. Siku hiyo alivyomlea Mtume, sasa alivyompandisha Mtume, ngamia akawapita watu wote, asema lahu shan, huyu ana jambo huyu, na maisha yake yakabadilika. Sasa leo tulipokuwa na mabodaboda haya yanatoa moshi, Mtume angekuwepo kila mtu angemgombania kumpa lifti, hakuna kwenda garage. Alivyopandwa mwenyewe anajisikia raha. Anasema wakanat al-anbiya, na walikuwa mitume tarkabuha qablahu, wakimpanda Sa'id ibn al-Musayyib, na anasema msimulizi huyu Sa'id wa ghairuhu, na wengine, wa hiya dabatu Ibrahim, huyu pia alikuwa ni mnyama wa mzee wetu babu yetu Ibrahim Allati yarkabu alaiha lilbaiti alharam, akiwa na safari zake za Maka alikuwa akipanda hichi kipando hichi. Inshallah khairi, wacha tukome hapa. Kesho tutakuwa Masjidi Jihad kwa Biti Musa, tutaendelea na ukurasa wa 22 juu ya safari ya Isra wal Mi'raj. Ni safari kubwa, inafidisha imani. Inatakiwa Waislamu kila ikifika mwezi 26 tuwe tunakumbushana vitu kama hivi, lakini ikifika mwezi 17 ile Ramadhani tukae tusimuliane vita vya Badri. Ikifika tarehe ya vita vya Handaq, tukiasisi hatutosahau matukio yetu. Ni vitu muhimu, japo ni vitu itakiwa visomwe kila siku. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah khairi. Yale ambayo tumeyasikia tuyafuatishe kwa wema, na mimi nichukue fursa hii kukushukuruni kunisikiliza. Lakini mbali ya hayo kuna matukufu mengi katika mwezi wa Rajab. Tukae mbali na kumuasi Mwenyezi Mungu na tujipambe na kheri, tutoeni sadaka. Miongoni mwa kheri kuishi kwa wema pamoja na wake zetu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.